Ati walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda, ati kwa sababu ati kuna wakora wengi kwa bodaboda. Juzi mkasikia ile mtu ya kitendawili ati anasema anataka kufunga biashara ya mtumba ati kwa sababu ati ni nguo ya. Ninyi mumeelewa hii madharau iko hii Kenya? Ndio nimemwambia mtu ya kitendawili, please, hata kama mlizaliwa kwa nyumba kubwa kubwa, punguzeni madharau kidogo, wapunguze madharau. Hata sisi tunaovaa mtumba ni wa Kenya pia, ama namna gani? Kwani ni dhambi kuvaa mtumba? Si ni nguo kama nguo ingine? Mimi niwaulize, si hata mimi nasimama hapa leo, nimelelewa nikivaa mitumba, lakini leo kwa sababu kuna Mungu mbinguni, si mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya? Ah, watu waache hizo bana. Sijui kama naelewana. Tunaelewana watu wa Tulia? Tuko pamoja? Mnakubali tutatembea hii safari pamoja? Hii madharau tutamaliza mwaka huu, ndio kibiashara ya kila mtu iheshimiwe. Hebu ni wale wanasema tutatembea pamoja. Tushakubaliana? Tuko pamoja? Sasa mimi niko na swali moja peke yake. Mtanisaidia kujibu? Swali moja. Sasa nauliza nyinyi watu ya Tulia, Mtonguni, eh? Mimi nauliza nyinyi, si mnajua mimi nashindana na huyu mtu ya kitendawili? Ule bwana risasi moja. Ama si mnajua? Unajua mimi nashindana na yeye. Sasa niulize nyinyi, kwa maoni yenu, hii mashindano ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Tuachane na ile ya Kenya. Wacha tuongee ya wapi? Ya Kitui peke yake. Hapa Kitui, mimi nikiwa naibu wa rais, ndio nilikuja na Uhuru Kenyatta tukaanzisha hii barabara kutoka Kibwezi, saa hii imefika Mwigani, inaelekea kule Mwingi. Ni kweli ama si kweli? Nilienda ile barabara ya kutoka Nguuni kuja mpaka Nuu, saa hii tumekamilisha kilomita 40. Ni kweli ama si kweli? Nikaenda ile ya Chuso kwenda mpaka Kamongo, tumejenga. Ni kweli ama si kweli? Hapa mlikuwa na stima watu 14,000, leo stima tumefikisha watu 85,000. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa na college 2, tumejenga ingine 5 ya teknolojia katika kaunti ya Kitui. Ni kweli ama si kweli? Hospitali yenu hapa haikuwa na ICU, tumeweka milioni 600, muko na ICU, muko na radiology, muko na renal unit. Ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa Kitui iko wapi? Kazi ya Kitendawili iko wapi? Wapi barabara alipanga hapa ikajengwa? Wapi stima aliunganisha? Wapi mambo ya hospitali alipanga? Wapi mambo ya masomo ya watoto wenu alipanga? Hata sadaka peke yake kanisani mliona alilete? Tuache mambo mingi. Sadaka alilete? Mumesikia bwana Kitendawili alilete sadaka mahali popote? Nyinyi ndio mtaamua ama ni wengine? Nyinyi ndio mtaamua. Tarehe 9 mwezi wa 8. Kura yenu ni ya Kitendawili, hana kazi.